Maserafi, maserafi, makerubi wanaimba naimba, haleluya, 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 haleluya. Ah, maserafi, makerubi wanaimba. Simama. Haleluya, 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 ah, haleluya, haleluya, haleluya. Ah. Baba, asante kwa ajili ya wakati huu ambapo tunakwenda kujifunza neno lako. Baba, tupe neema na kibali, tupe uwezo na fungua masikio yetu ya kimwili na ya kiroho pia, ili Baba tukapate kuelewa lile kusudi lako, katika jina la Yesu, amina. Mpe Bwana makofi. Haleluya, amina. Tukae. Nataka nifundishe kwa kifupi, amen, kutoka katika zizi la Yohana Mbatizaji na kwenda kwenye wokovu kamili. Amen. Zizi la nani? La Yohana Mbatizaji na kwenda kwenye wokovu kamili. Naomba viti viwili hapa. Viti viwili hivi ninamaanisha Yohana Mbatizaji zizi, alafu ufalme wa nini? Ufalme wa mbinguni. Amen. Sasa hebu tuangalie katika kitabu cha Mathayo 3, Mathayo 3 mstari wa 16. Ngoja nisome ule kwanza. Anasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara alipanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akaona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla Yesu hajabatizwa, maana yake mbingu zilikuwa zimefungwa, mbingu zilikuwa zimefunikwa. Amen. Lakini baada ya Yesu kubatizwa, mbingu zikafunguka. Lakini Yesu hajaingia mbinguni, lakini mbingu zimefanyaje? Zimefunguka. Bwana asifiwe sana. Hapo tunaona wakati Yesu Kristo anakata roho msalabani, kilichofanyika pale ni lile pazia lilifanya lilipasuka ili patakatifu paonekane. Haleluya. Na tunaona Yesu alipobatizwa mbingu zikafunguka ili aone mbingu, lakini hajaingia kwenye nini? Kwenye mbingu. Kwa hiyo kuna kuona mlango wa mbinguni na kuna kuingia katika mlango wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna hatua kutoka mtu hajaokoka, hajasikia neno, kusikia neno na mpaka kubatizwa. Haijalishi umebatizwa namna gani. Kama umesikia neno, ukaamini, ukatubu, ukabatizwa, uko kwenye zizi la Yohana Mbatizaji. Haleluya. Uko kwenye hatua ya kwanza. Sasa hapa nakupa chakula kigumu kidogo. Amen. Nakupa nini? Nakupa chakula kigumu kidogo. Kutoka kuhubiriwa, kuamini na kubatizwa. Iwe umebatizwa kwenye kisima, iwe umepelekwa kwenye maji mengi ya namna gani, lakini bado uko kwenye hatua ya Yohana Mbatizaji. Amen. Kutoka kwa Yohana Mbatizaji hapa, kutoka hapa kwenda hapa, Mpaka hapa kwenye ufalme wa mbinguni ni njia. Na Bible inasema hapa kuna njia nyembamba. Haleluya. Maana yake ni kwamba kumwamini Yesu na kubatizwa, bado kuna safari ya kwenda katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu baada ya yeye kubatizwa, alipobatizwa mbingu zilifunguka. Haleluya. Baada ya kufunguka, tuangalie 4, tuangalie sura ya 4. Sura ya 4 katika hapo hapo katika Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akamwambia, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Mungu. Bwana asifiwe sana. Nini kilichomsaidia Yesu kutoka hapa mpaka hapa? Kutoka hapa mpaka hapa kwenye ufalme wa mbinguni? Alijua agano lake na Mungu lilikuwa ni nini. Bwana asifiwe sana. Alijua kitabu cha agano imeandikwaje. Haleluya. Watu wengi wanahangaika, Bible inasema msiwe na wasiwasi kwamba mtakula nini, wala mtakunywa nini, wala mavazi mtavaa nini, kwa sababu hayo mambo ndio mataifa wanayohangaika nayo. Watu wasiomjua Mungu ndio wanaohangaika nayo. Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji hayo hata kabla mjamuomba. Bwana asifiwe sana. Baba wa mbinguni anajua ya kwamba mnahitaji. Asema ninyi msifanane na watu wa mataifa ambao wanahangaika na kufunga na kujitesa na kufanya nini ili wajenge. Lakini baba yako wa mbinguni anajua unahitaji nyumba, anajua unahitaji mtoto, anajua unahitaji kuoa, anajua unahitaji kuolewa, anajua watoto wako wako shule, anajua wanahitaji ada, na anajua ada kiasi gani. Tena anajua serikali itapandisha ada au itashusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hayo mambo ndiyo mataifa wanayoyasumbukia, lakini ninyi tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wanangu, nataka nikwambie kwamba katika hatua ndogo ndogo nataka nijue nimehakikisha zile ninazozijua, zingine nisizozijua Mungu atazijua. Lakini nataka uwe mwaminifu katika neno la Bwana, alafu uangalie. Malaki, nabii Malaki alifika mahali mpaka anatumwa na Mungu, anawaambia watu, nijaribuni muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni. Bwana asifiwe sana. Anasema nijaribuni kwa zaka na sadaka, muangalie kama sitafungua madirisha ya mbinguni. Sasa kama hilo dogo tu linakushinda, inakuwaje? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alipokuja alikuta watu wengi wameshabatizwa na Yohana Mbatizaji, lakini hakuna hata mmoja Yesu aliyemsifia akamwambia, wewe kwa kuwa umekubali ubatizo wa Yohana Mbatizaji, basi wewe umefuzu. Alikuja mtu mmoja anaitwa Nikodemos, ambaye na yeye huenda alishabatizwa na ubatizo wa kwanza, alishazaliwa na mbegu ya neno la kwanza, alishapata yale mafundisho ya awali. Nikodemo alipomwendea Yesu, Yesu alimwambia, umezaliwa mara ya kwanza, lakini unatakiwa uzaliwe mara ya pili kwa neno la uzima. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa kwa Yohana Mbatizaji, hili zizi lina watu aina nyingi sana. Lina watu waliobatizwa, lina watu wasiobatizwa, lina madhehebu ya kila nini, ya kila namna. Madhehebu yote, dini zote, waliobatizwa, waliofanyaje, wako hapa kwa Yohana Mbatizaji. Huwezi ukasema mimi nimebatizwa na maji mengi nimeokoka. Unaweza ukawa umebatizwa na maji mengi, lakini uko hapa kwa Yohana Mbatizaji. Kwa sababu kazi ya Yohana Mbatizaji Ya kumhubiria mtu abatizwe ilikuwa ni kumwandaa mtu kwa ajili ya kumpokea nani? Yesu. Sasa mpaka ngazi ya ubatizo ni maandalizi. Mwambie jirani yako, mpaka ngazi ya ubatizo ni maandalizi. Haleluya. Kwa sababu wengi wanajua tu kwamba nikisha Yesu na kupokea kama Bwana Mwokozi wangu, akienda akibatiza nimeokoka. Hapana, bado wewe umeandaliwa. Bwana sasa umefanyaje? Umeandaliwa kuokoka. Ndio maana Biblia inasema aaminie na kubatizwa ameokoka. Ndio inasema hivi. Inasema hivi. Hata maana yake ni ahadi. Amen. Ina maana ukiamini, ukibatizwa unapokea nini? Ahadi ya kwamba sasa utaokoka. Na Biblia inasema Yohana alipokuja alikuja kuandaa mioyo ya watu. So mioyo ya baba iwelekee watoto na mioyo ya watoto iwelekee nini? Mungu. Unanielewa? Unanielewa jamani? Kama chakula ni kigumu mwambie sema mchungaji tafune tafune kidogo hapo ni kigumu sana. Amen. Kwa hiyo ukitoka hapa Yohana Mbatizaji, kabla ya hapo ina maana kulikuwa na ukuta hapa katikati. Baba alikuwa ameshawageuzia nini? Kisogo. Yesu mwenyewe aligeuziwa kisogo na Baba mpaka alilia. Akasema Eloi Eloi lama sabakitani. Mungu akageuka. Amen. Kwa hiyo kitu kilichofanyika kutoka hapa kwa Yohana Mbatizaji baada ya kubatizwa, sasa Mungu amekugeukia na wewe umefanyaje? Umemgeukia Mungu. Kutoka hapa Yesu anakuja anasema ninagonga. Ninafanyaje? Anakuja anagonga hapa kwa Yohana Mbatizaji ili watu wasikie, wafanye waje. Kwa nini watu wanatenda dhambi? Ukiona unatenda dhambi ujue bado uko zizini kwa Yohana Mbatizaji. Haiwezekani useme umeokoka alafu unafanyaje? Unatenda dhambi. Wewe bado uko zizini tu. Yaani ukiona dhambi zinakusumbua, hujaokoka, bado hujafika pale, bado uko kwenye nini? Kwenye zizi la Yohana Mbatizaji. Ndio maana kwa sasa hivi ukiangalia, nataka nikupe siri hii kwamba ndio maana sasa hakuna tofauti kati ya aliyeokoka na hajaokoka. Aliyebatizwa na maji mengi, aliyebatizwa na maji machache, aliyebatizwa na asiyebatizwa wana tofauti. Huko mtaani ni randomly kabisa. Vijana wanagombania, huyu bwana wangu amenichukulia bwana wangu, amenichukulia nini? Helelelele, helelele. Na huyu ameokoka kabisa kabisa. Watu wananuniana tu. Umenyang'anya bwana wangu. Umefanya hivi na hivi. Na wako kanisani wanajiita Pentecost. Wako zizini la Yohana Mbatizaji. Wanahitaji kwenda nini? Kwenda pale. Sasa kutoka kwa Yohana Mbatizaji mpaka kufika hapa, ndio Biblia inasema ingieni hapa kwa kupitia njia nini? Njia nyembamba. Yesu alipotoka, na Yesu mwenyewe alitokea hapa kwenye zizi la Yohana Mbatizaji, na yeye mwenyewe akabatizwa. Alipobatizwa mbingu zile zimefunguka. Sasa kutoka hapa aende kwenye ile mbingu iliyofunguka. Akaambiwa shetani akamwambia tutaparagana hapa katikati mpaka ufike kitaeleweka. Biblia inasema kutoka pale Yesu akaenda jangwani. Kwa hiyo unaweza ukawa umebatizwa lakini unapita jangwani, unapitishwa jangwani katika njia nyembamba. Yesu akachukuliwa na shetani live, alafu nyikani. Wewe umepitishwa nyikani, mambo yakakushinda. Alipofikishwa akapewa opportunity. Wewe unasikia njaa alafu uwezo una basi ndio ambao hayo mikate. Bwana asifiwe sana. Bible inasema kipindi kile cha Nuhu, wale wana wa Mungu wakaona binti za wanadamu kwamba ni wazuri, wakajichagulia kila mmoja mke, mwanamke aliyemtaka. Mungu akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sio kila mtu aliyeamini, aliyetubu, akabatizwa na maji mengi ameokoka. Wengi wako kwenye zizi la nani? Zizi la nani? Za Yohana Mbatizaji. Sasa Yesu akapita jangwani akajaribiwa, na kilichomsaidia Yesu kufika kushinda majaribu alikuwa ameshika nini? Neno la agano. Ndipo akamwambia Yohana, akamwambia Shetani, imeandikwa. Siwezi kufanya hivyo kwa sababu imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, ya kwamba ni kila huu mkate haunisababishi niishi. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wanahangaika hapa, Hapa kwa Yohana Mbatizaji wana manabii wao, wanapeana ahadi za kidunia tu. Hivi Yesu alipokuja alimtajirisha nani? Aliingia kwa nani akamwambia wewe nakutajirisha, utapata mang'ombe, utapata magari. Ye nani? Ni nani? Yesu alikuta watu wanapika wana vitu vyao. Kwa mfano aliingia kula kwa mtu mmoja ambaye anaitwa nani? Yule aliyepanda juu ya mti alikuwa anaitwa nani? Yesu ndiye alimtajirisha. Yesu ndiye alimpa pesa. Zakayo alikuwa na pesa zake, kafupi alafu kana kitambi kirefu, kamejaa. Haleluya. Kana pesa, kakampiga Yesu lunch na wanafunzi wake na wote waliomkimbilia. Akawapiga lunch. Haleluya. Je, Yesu aliombea ule utajiri uongezeke? Alipofika pale alimpa maupako ya utajiri? Hakuna. Tena jamaa alibomoka. Maana pesa alizoiba zote ilibidi afanye, ilibidi azirudishe. Na wale walioibia akarudisha mara nne. Utajiri uliongezeka ulipungua? Ulipungua. Bwana asifiwe sana. Kuna jamaa mmoja alikutana na Yesu naye alikuwa ni tajiri. Yesu hajamtajirisha. Alikuwa amekuja kusema nifanye nini ili nipate kurithi ufalme wa mbinguni. Yesu akamwambia kwani amri huzijui? Akasema amri najua, kwani ni zipi? Akamtajia akamwambia hizo, akamtajia. Yesu akamwambia sawa. Sasa akaingia kwenye eneo la utoaji. Amen. Akamwambia okay, sasa katoe. Kafanyaje? Hebu katoe vitu wape maskini alafu ukuje. Alipoingia kwenye eneo la nini? Eneo la nini? Alikosa mshirika. Bwana asifiwe sana. Alipoingia eneo la kutoa alikosa mshirika. Basi yule mtu aliondoka kwa huzuni. Amen. Yesu aliwakuta wakina Petro ni wavuvi wenye vyombo vyao. Wavuvi wenye nini? Wenye vyombo vyao. Aliwapa maupako ya kununua vyombo vingine zaidi. Amna kitu cha thamani ambacho Yesu alikiona kumpa mwanadamu ni uzima wa kitu cha thamani cha upendo ambacho Mungu atakupa. Kitu cha upendo ambacho Mungu atakupa wewe ni uzima wa nini? Uzima wa milele. Haiwezekani, yaani haijalishi kwamba una vitu namna gani. Unaweza ukawa na vitu vingi, lakini hivyo vyote Mungu haoni kwamba ni vya thamani, kwa sababu ni vitu ambavyo siku moja utafanyaje? Utaviacha. Bwana asifiwe sana. Hivyo tunavihitaji tu kwa sababu tunahitaji fedha ili tule, tunahitaji hivyo. Lakini si umuone eti mtu, kwani hawa matajiri wote jamani wametokana, utajiri wao umetokana na Yesu? Kwani ukiuza bangi unapata nini? Si fedha? Ukiuza heroin, ukiuza pombe, ukiuza gongo unapata nini? Si unapata pesa? Si unaweza kuwa tajiri tu kwa kuuza gongo, kuuza nini, kuuza mirungi, eh? Unaweza ukapata pesa hizo. Hazitokani na Yesu, lakini una nini? Una pesa, una majumba, una hivi na hivi na hivi. Lakini kwa Mungu hata kama una hivi vyote sio mtu wa thamani, kwa sababu hata kama una hivyo vyote ni vitu vya kuacha, ni vitu vya muda. Alafu ukiangalia miaka ya binadamu ilivyopunguzwa. Zamani watu wanaishi miaka 900. Walipotenda dhambi na kuvunja agano, Mungu alipunguza miaka kutoka 900 kipindi cha Nuhu, akasema mwanadamu ataishi miaka 120 tu. Baada ya hapo ataondoka duniani na ataacha kila kitu. Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri, lakini kwa bahati mbaya Musa alizaliwa wakati tayari Mungu alishafanya maamuzi ya kwamba mwanadamu ataishi miaka 120. Baada ya hapo atakata roho. Musa alikuwa na nguvu zake. Biblia inasema wakati Musa alipokuwa mwili ulikuwa unaonekana kama ni mzee, lakini Musa alikufa na nguvu zake. Biblia inasema Musa alikufa na nguvu za ujana. Macho yake yakupungua nguvu, wala nguvu zake za ujana hazikupungua. Lakini alikufa kwa sababu ya agano kwamba imewekwa kwamba lazima mwanadamu afe akiwa na miaka nini? Miaka 20. Nabii mwingine aliyefunuliwa alikuwa anaitwa Daudi. Daudi akasema mwanadamu ataishi miaka 70. Baada ya miaka 70 kama ana nguvu ataongeza ifike 80. Na hiyo miaka ni ubatili, maana imejawa na mateso makubwa tena mazito. Bwana asifiwe sana. Tunahangaika hapa tulipo, tuna miaka. Huyu ndugu yangu juzi alikuwa anashuhudia kwamba bado ni kijana, sio mkubwa sana. Mimi naye tumepishana kama mwaka mmoja tu. Amen.
Amezidi kama mwaka mmoja. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa vile yeye heshima imefanya, heshima ya juu imetangulia. Bwana asifiwe sana. Lakini ndugu yangu, michezo ya ujana tumeicheza nini? Tumeicheza pamoja. Lakini tunaangalia kwamba maisha ya mwanadamu ni mahangaiko. Ya kwamba unakuwa kijana unalelewa, ukishaanza kijana unakuwa mahangaiko. Sasa ukishapata watoto unaanza kuhangaika. Huyu anasoma mpaka watoto wamalize wajiweze. Daktari anakuambia sasa, achana na chips kidogo, maana na moyo wako umeanza kwenda speed speed. Anakuambia sasa achana na nyama nyekundu, achana na ng'ombe na mbuzi, kwa mrongo huendi tena. Anafika mahali anakuambia sasa wewe tunapokuangalia achana na mayai. Bwana, mayai kidogo naona anakuletea athari. Unafika mahali anakuambia sasa wewe hizi nani mikate inapakwa nini? Anakwambia chezeni kule juu, usicheze hapa kwa mbele ya madhabahu. Anasema acheni. Yaani sasa umefika mahali watoto wamemaliza shule, watoto wamepata kazi. Umeambiwa punguza sukari, punguza nini? Mwambie chini weka sukari kidogo sana. Watoto wametupa, wamekutumia kama kilo 5 6. Lakini unafanya kuchovya, yani kwenye nini? Imejaa shida. Yaani pale tunapofikisema tukae tule, tayari uzee umekuja, mambo yamefanya, mambo yamegoma. Ndio maana kuna ule mwimbaji wa dunia alisema vunja mihogo wakati bado meno yafanye. Bado meno yapo. Amen. Tafika mahali nyama unaziangalia mpaka zisagwe kwenye blender, zikorogo kwenye blender, ndio ukote ukote. Alafu ndio mtoto sasa amepata kazi bandarini, analipa 1,700,000 kwa mwezi. Alafu anatuma nyama kila nini. Hebu saga hizo hajasaga vizuri hizi. Huwezi, haleluya. Kwa hiyo sema miaka 70, 80 akiwa na nguvu. 80 hauwezi kitu. Bwana asifiwe sana. Lakini siri, mafanikio makubwa ambacho Mungu anasema ni kitu akupe ni uzima wa nini? Ni uzima wa milele. Hicho tu wanangu, nataka nikwambie. Jamani, tupiganie nini? Uzima wa milele. Hakuna sababu hata ya kuja hapa. Labda tuje kila wiki jioni tunakuja hapa. Baba, tunaomba, Baba, tuje tu hapa tu praise Mungu. Wastahili wewe Bwana. Yaani tuko tu hapa kila jioni tunautazama uzuri wake, tunamwambia Bwana wastahili. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anajua tunacho kihitaji. Kwa hiyo tuko tu hapa tuna praise Bwana asifiwe sana. Tuko tu hapa tunamwabudu. Yaani tumekutana tunacheka, tunapeana pongezi, kila mmoja anashuhudia bado naendelea, bado naendelea. Kwa hiyo tunaonana hapa, mpendwa, unakwambia Bwana Yesu asifiwe, bado unafanyaje? Bado naendelea. Haleluya. Unamwambia bado naendelea, sijakata tamaa. Unamwambiaje? Bado naendelea. Unamwambiaje? Bado naendelea. Unamwambiaje? Bado naendelea. Haleluya. Yaani ni raha tu kwamba tunakutana hapa jioni, jamani, tuna nyuso zetu za tabasamu, upendo. Ndio maana watu wengine wakiimba utakuta huyu mtu huyu hayupo. Amen. Tunaimba hapa. Wewe ukiangalia huyu mtu afaje? Hayupo huyu. Huwezi kusema bado naendelea. Yaani ukajisifia, ukamfurahia Mungu, ukaona kabisa kwamba hapa haitoshi. Bwana asifiwe sana. Haitoshi hata ukapanda juu ya kitu useme kwamba hawajaniona bado jinsi ambavyo Mungu wangu amenitendea mambo makubwa. Haleluya. Kwa hiyo unaona hata kuimba tu utajua huyu mtu bado hajafanyaje? Hajajua yuko wapi na anaenda wapi. Hajatambua anaendelea au amefanyaje au haendelei. Amen. Mchungaji kazi yake ni kuangalia wanaendelea wafanye, hawaendelei. Na nataka nikwambie kwamba hakuna watu wanakimbia, tunakuta mtu akitoka hapa anakimbia naenda kupata maombi. Unaombewa kama Mungu ashakukataa, hata mtu afanyeje? Umeshakataliwa tu. Amen. Ndio maana nafundisha na kuambia vitu vidogo vidogo ninavyoviona kwa macho. Na kama wewe ni kijana alafu una boyfriend, una girlfriend mtaani, haupo. Wewe unahangaika hapa kwenye zizi la nani? Unahangaika tu kwenye zizi la Yohana Mbatizaji hapa. Hata kama umebatizwa na maji mengi kiasi gani. Wewe umebatizwa kwenye kisima, kisima kilikuwa na mita ngapi? Kile kisima chetu tulichobatizwa. Mimi nimepelekwa Duluti kabisa. Zamishwa kule na unywe maji, ukohoe. Hakuna kitu.
Uko hapa kwa Yohana nani? Uko hapa kwa Yohana Mbatizaji. Kutoka kwa Yohana kwenda hapa kwenye ufalme wa mbinguni ni kazi. Ni nini? Ni kazi. Inahitaji kujitoa. Inahitaji nini? Kujitoa. Hawa wote wameitwa. Yesu anasema waitwao ni wachache, ni wale wafanyaje? Kuteuliwa. Kufanyaje? Kuitwa. Na Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu ameniita. Sasa amekuita kweli, lakini umeteuliwa. Kwenye interview wakihitaji watu wa 10 au watu watano, wanafika watu wangapi pale? Si 600 labda wakati mwingine. Yaani uwanja umejaa, lakini unahitaji watu wangapi? Wawili. Wawili tu wanahitajika. Unaingia hapo na suti yako, unaingia hapo na madaa na nini na nini. Lakini umeitwa, kweli umeitwa. Lakini je, kwenye kufanya kuteuliwa, hapo ni kazi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo manabii wengi, Biblia inasema manabii wengi walihubiri mpaka Yohana. Lakini kutoka Yohana kwenda kwenye ufalme wa mbinguni, anasema watu wanaingia kwa nguvu. Na wote wenye nguvu ndio wanafanyaje? Wanaweza kuingia. Sasa hicho chakula kigumu. Amen. Usije ukafikiri umeokoka. Amen. Kama unatenda dhambi, bali unasema walioko hapa sasa kwenye hii eneo hawatendi nini? Walioko hawatendi nini? Hawatendi dhambi. Maana uzao wao hautokani na nini? Na dhambi. Pale Biblia inasema kwamba wana wa Mungu ni dhahiri na wana wa Ibilisi pia. Kwa hiyo ukiona mtu anayetenda dhambi, maana yake ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa nani? Hata kama amebatizwa na maji ya jinsi gani. Lakini kama anatenda dhambi, huyo ni mtoto wa Ibilisi. Na yuko hapa kwa Yohana Mbatizaji tu kwenye zizi, madhehebu yote yako hapa. Wanahangaika hapa. Lakini hawa ambao Yesu anakuja kuwavuna na kuwaleta hapa, wakifika hapa wameshinda. Wamefanyaje? Hapa wameshinda, hawatendi dhambi. Haiwezekani eti unasema umeokoka alafu unatenda dhambi. Haiwezekani. Nataka nikwambie ndugu yangu, unajidanganya. Acha nikwambie kama ni kukimbia kanisa, ukimbie kabisa. Kimbie. Nisikudanganye. Kwa nini nikufunge? Kwa nini nifunge uovu? Haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Kama imeshindikana, nimwambie Bwana, ile kazi ulionituma nimeshindikana, nimeombea ukweli na wamekimbia. Mimi nitaimba, nitasifu tu hapa peke yangu, nitaruka hapa peke yangu, nitatabasamu peke yangu, hata nakuta nikifurahi. Bwana asifiwe sana. Lakini kuliko nikudanganye, usiende hata kwa watu, nenda tu kwa manabii, watakupiga hela na kukudanganya na kukupa matumaini ya hii dunia kwamba utajenga na utajenga. Wanakuambia wewe ni mzima na wewe sio mzima, maana wewe mwenyewe unajijua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tuambiane ukweli kwamba kuokoka si kubatizwa kwa maji mengi. Kuokoka si kuikaa katika kanisa la Pentekoste. Kuokoka ni kutoka hapo kwenye zizi la Yohana Mbatizaji na ukaingia kwenye njia nyembamba na ukatokea kwenye ufalme wa nini? Ufalme wa Mungu. Na hapa watu watende dhambi, hawana kunyanzi. Amen. Ukiniona nina kunyanzi mimi za uzee, sio za nini? Sio za kuchukia, chini sio za cutie. Ha? Za uzee ni umri tu, ukienda tu kuna baadhi ya seli zinafanya. Lakini bado mimi kama hapa nakaribia kugonga 60, lakini niko hivi. Ha? Sinaweza nikawa hata nikipiga vizuri hapa nikapiga hapa sinaweza nikaingia mtaani. Amen. Na briefcase. Hallelujah. Nikachomoa binti mtoto alale na mtoto wangu. Bwana asifiwe sana. Sasa nikabeba briefcase nikaingia mtaani hapa. Na briefcase na suti kali. Amen. Nikamwambia na gari, ina duka kubwa tu, Bwana asifiwe sana. Kabinti kakachanganyika message kila siku, simu hazikomi kila siku. Sasa utakuja lini? Sasa. Haleluya! Ni kwa sababu tuko hapa, hatuna Maadui, hatuna nini wala hatuna kunyanzi. Kila siku ni haleluya, ni haleluya. Amen. Raha yetu ni ile ahadi ya kwamba tunaenda wapi? Tunaenda mbinguni. Kwa hiyo wokovu ni ushindi juu ya dhambi, kwamba umetoka kwenye zizi la Yohana Mbatizaji, umevunwa, umefanyaje? Uko ghalani mwa Bwana. Amen. Na tunaona Yesu alipojaribiwa, baada ya kushinda ile majaribu, nini kilitokea? Kama kuna mtu alishasoma hiyo story. Nini kilichotokea baada ya Yesu kushinda majaribu kwa kutumia neno? Nini kilitokea? Kama kuna mtu alishawahi soma historia akamaliza, nitakusaidia. Bali inasema malaika wakaja kufanyaje? Kumtumikia. Haleluya. Sasa ukitoka hapa kwenye zizi la ufalme wa mbinguni, ukienda mpaka hapa unapata ulinzi. Ndio ile mtumishi wa Mungu alikuwa anatufundisha juzi akisema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia watu gani? Watu gani? Sio watu wote, bali ni watu gani? Kwa hiyo kuna vigezo na masharti ili hao malaika waje sasa wakutumikie. Hivi malaika wakifanya kituo nyumbani kwako, nani bosi? Nani bosi? Umechemka. Nani bosi? Wewe ndiye bosi. Hivi wewe na mlinzi wa geti, nani bosi? Wewe na ule mlinzi ambaye analinda getini kwako, nani bosi? Ni wewe. Sasa malaika akifanya kituo kwako ili akuokoe, akulinde, nani zaidi? Sasa ukishafika kwenye ile eneo unapewa mpaka malaika. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kuna mtu alielewa ile eneo kipindi cha Yesu. Sasa akawa ana mtoto wake anaumwa. Yesu akamwambia nakuja. Yule mtu akatuma ujumbe akamwambia msemaje, usije. Kwani si una walinzi? Sasa hata mimi pia ni kiongozi, nina watu walioko chini yangu ambao nikihitaji mambo yafanyike huwa natoa tu oda. Bwana asifiwe sana. Natoa nini? Natoa oda. Wale watu wanafanya. Yesu akashangaa jinsi huyu mtu amegundua siri ya ufalme wa mbinguni, kwamba ukishafika kwenye hili eneo wewe ni bosi. Naweza nikatuma malaika wakakufanya usichokitambua. Yaani wakakufanya kitu cha ajabu kabisa. Sifiki kwako kabisa. Yaani naweza nikakaa kwa wale walioelewa hili eneo. Naweza nikakaa nikaamuru malaika. Ndio maana hata wachawi waliofika kwenye level fulani za kuamuru majini hawaji kwako. Wale wachawi wa zamani, wale ambao ni kama vile watu wako kwenye kwa Yohana Mbatizaji, walikuwa wanakuja kwako uchi. Fikiria baridi yote, na hii si kipindi cha El Nino, mvua yote inamnyeshea. Hana adabu kabisa. Alafu anakuja huko kwako anahangaika. Sasa wale ambao wameimprove kwa shetani hawaji. Yuko tu hapo nyumbani kwake anafanya vitu vyake, anatuma jini, anatuma jini, anatuma majini, anatuma majini. Na sisi tukifika mahali pa kumtambua Yesu katika ile elimu, tukitoka kwenye zizi la Yohana Mbatizaji na kufika hapa, unaweza ukaandika 4. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba chakula cha mtoto ni usingizi. Amen. Chakula cha nini? Anasema ninyi mnahangaika na kuchelewa kwenda kulala, lakini yeye humpa mtoto wake nini? Usingizi. Kuna watu wako pale kwa Yohana Mbatizaji wanaomba, unaweza ukatamani kuomba kwake, lakini ana shida na matatizo. Wewe unaweza uko tu hapa unamshangilia, wastahili wewe Bwana. Yeye anaomba mpaka koni na kauka, wewe uko mbele za Bwana, wastahili wewe Bwana. Mambo yako yanaenda. Ukiona shida unatuma malaika. Ukisikia nje kukuru na malaika, makini hapo nje, maana nasikia kuna kukuru kakara. Haleluya. Ukifika mahali pa kumtambua Mungu, una control malaika. Una control nini? Una control malaika. Haleluya. Roho mwenyewe ametumwa ili akusaidie. Kwa hiyo ukitoka kwenye zizi la Yohana Mbatizaji, ukifika hapa kwenye ring ya ufalme wa mbinguni, una control malaika, una control roho. Hiyo ndio siri ya nini? Siri ya ufalme wa mbinguni. Hiyo ndio nini? Siri Ya ufalme wa mbinguni. Sasa ukitoka hapa unaomba sana, unafunga sana. Hapa unaomba sana, tena unafunga, tena unaomba kwa kukoroma, tena unakesha, mambo hatari. Ukifika hapa, ukienda ukifika hapa, kadhalika Roho mwenyewe utafanyaje? Hutusaidia. Maana hatuwezi kuomba kama impendeza, lakini Roho hutusaidia kuomba kwa kuugua kusikoweza. Ipi zaidi, uombe au uombewe? Sasa toka kwenye zizi la Yohana Mbatizaji, acha kujifanya uko busy bwana. Acha kujifanya uko busy. Kuja kanisani uko busy, kuomba uko busy, kufanya usafi kanisani uko busy. Uko busy. Uko busy kwa namna gani? Unatafuta mkate wa kila siku. Hayo hata mataifa wanatafuta. Baba wa mbinguni anasema kwamba anajua mnachokihitaji hata kabla mjaomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kukata histori nzuri ndefu, kama alivyokuambia kwamba hapa kwa Yohana Mbatizaji, usidanganywe na mtu, maana watu wengine inawachanganya baada kama hawajui hili somo. Mbona fulani ameokoka lakini anafanya hivi na hivi dhambi? Aja, bado yuko wapi? Yuko wapi? Yuko kwa Yohana huyu.
I worship.